Jasiri alikuwa amelala iwaja.
Saa bado amelala.
Kama nisingemwamsha angeamka kesho.
Nenda kacheze, niache nizungumze na babu.
Leo hakuna watoto wa kucheza nao.
Nenda chumbani kwako kacheze na miguu yako.
Unalala mpaka saa hizi. Kiongozi mtarajiwa.
Ni uchovu tu.
Watu wa huku tayari wako baharini kule wanafanya shughuli zao.
Uvuvi si majaliwa yangu, ila nitajitahidi.
Haitoshi kujaribu. Ni muhimu kufaulu.
Mimi hata sijui kwa nini baba aliona mimi nafaa kuwa kiongozi wa kisiwa hiki.
Kwa hivyo hukufurahia.
Hapana, lakini mimi sikutarajia shida zote hizi. Mimi nilifikiri baba anaweza nipatia tu uongozi.
Hebu nyamaza. Usiseme maneno atakayomuudhi baba yako kule kuzimu aliko. Uongozi si peremende mtu anapewa. Ni bidii. Lazima uipiganie. Acha utoto. Sio kiti hakitaki mtu ambaye ni mnyonge, na baba yako alikuamini ndipo akakupendekeza wewe. Jasiri. Baba yako alikuwa na sababu.
Haya, sawa basi, kula chakula cha poa.
Wajua wanishangaza sana wewe. Utatulia lini upate bwana? Ha? Nuru, kuolewa ni heshima.
Nyanya, hivi huoni kwa bado ni mapema lakini?
Mapema? Nuru, urembo huisha. Ni hivi sasa upate mume ungali mbichi, mjukuu wangu, atakayeufurahia urembo wako. Wala?
Sawa basi, nitatafuta lakini si wa huku.
Kwani wanaume wa huku wana kasoro gani?
Mwana lipi, mimi sijaona mvulana, wavulana huku bado hawajaiva bwana.
Wewe watafuta mume, watafuta chakula. Na Jasiri je?
Yaani hivi umeniona hapa sitakula nikashiba, mpaka nitajua ujasiri wako.
Kwani na wewe umuonaje?
Ana lipi?
Oh, toto juu ya bahari.
Ana lolote.
Jasiri ni kijana mzuri aliyetulia, mwenye nafasi nzuri katika hii jamii. Roho yake safi kama pamba. Ha? Na vitukuu wangu watakuwa na sura za kuvutia. Wewe unataka kuniletea vitukuu wenye sura za vyura? Ha?
Basi kwa taarifa yako, hata na nafasi yake pia hapa kwangu sina haja naye.
Utakuwa na haja naye uko mbele mbele. Lakini kwa sasa nataka utie bidii akuoe.
Hivi nyanya, una uchafu maskini mwako.
Hebu uchafu gani?
Hivi nakwambia sina haja naye nyanya, unielewi.
Tamtaka.
Kula wewe basi.